Jina langu naitwa Peter John Ugata, afisa kazi mkuu kitengo cha huduma za ajira TAESA, chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kazi kubwa ya kitengo ni kutoa huduma za ajira kwa kuwaunganisha watafuta kazi na waajiri ndani na nje ya nchi, lakini pia tunatoa huduma ya internship kwa kuwaunganisha vijana wanaohitimu kama hawa wa leo kwenye fursa za kujengewa uzoefu wa kazi, tunaita internship program. Chini ya ofisi ya Waziri Mkuu tuna program hiyo maalum ya kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapata ujuzi wa kazi kabla ya kushindania fursa za ajira ya moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa ya kitengo cha huduma za ajira. Lakini katika maadhimisho haya na mahafali ya leo, umuhimu tunawasajili vijana hapa hapa, na hawa vijana baada ya kuwasajili tutawapatia mafunzo maalum ya kuona ni jinsi gani watashindania fursa zilizopo ndani na nje ya nchi na hizi fursa za mafunzo ya uzoefu wa kazi ambazo tunazo. Baada ya mafunzo tutawafanyia usaili. Baada ya usaili, wale ambao watakidhi vigezo vya kuunganishwa na fursa ambazo zipo ndani na nje ya nchi, lakini fursa za mafunzo ya uzoefu wa kazi kwa maana ya internship, nao wataunganishwa moja kwa moja. Kwa hiyo kitengo kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kitawafacilitate hawa vijana kwa kuwapatia fedha ambazo zitawezesha kufika maeneo ya mafunzo, lakini pia kujifunza na kurejea majumbani kwao kwa muda wa mwaka mmoja baada ya kuhitimu. Kwa watakapohitimu, pia kitengo cha huduma za ajira chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kina wajibu mkubwa wa kuwaunganisha hawa vijana na fursa za ajira zilizopo ndani na nje ya nchi. Kuna madawati mawili, dawati ambalo linahusika na kuwaunganisha vijana fursa zilizopo ndani ya nchi kwa maana ya local placement, na dawati ambalo linahusika kuwaunganisha vijana na fursa za ajira zilizopo nje ya nchi kwa maana ya cross border placement.
Jina ni Erastus Festus Ouko na mimi ni mratibu wa shirika la Forum for International Cooperation ambayo ni shirika la NGO na tunafanya kazi kwa ajili ya kujengea uwezo vijana ili wapate ajira. Na ajira ni wanaweza kujiajiri ama wanaweza pia kuajiriwa. FIC imekuwa ikifanya kazi Afrika Mashariki kwa muda mrefu tu, zaidi ya miaka 10. Na sisi katika strategy yetu tunashirikiana sana na wadau tofauti. Kwanza tunashirikiana kwa ukaribu na serikali na pia tunashirikiana na waajiri. Waajiri wale tunasema private sector, kwa sababu wao pia wanatoa nafasi za ajira kwa vijana. Tukiangalia mfumo wetu wa kufanya kazi, kwanza tunatoa taarifa. Vijana wengi hawana taarifa ambazo labda zitawasaidia, na wakati mwingine wanatumia labda tuseme mitandao ya jamii, lakini wanaangalia taarifa labda ya michezo na kukosa kuangalia taarifa ambazo zitawasaidia katika hali ya kutafuta ajira ama kitu ambacho kitawasaidia katika kujikimu katika maisha yao. Kwa hiyo sisi tukiangalia strategy yetu sana, tunajikita katika kutumia hata mitandao ya kijamii kutoa taarifa ili vijana waweze kujikwamua kutokana na janga la kukosa ajira. Pili, tunafanya training, na ndio nikasema training kuna aina mbili. Kuna training kwa ajili ya kuajiriwa na kuna training pia ya kujiajiri wewe mwenyewe kufanya biashara ama mjasiriamali. Alafu tatu ni kuangalia pia sera, na pale pia tunashirikiana na serikali kwa ukaribu sana, kwa sababu sera zikiwa ni sera nzuri, basi tuseme kama mazingira ya kufanya biashara na kupata ajira inakuwa ni rahisi. Tumeweza kupitisha habari za ajira na fursa kwa vijana takriban milioni, kwa sababu ukitumia mitandao ya jamii wengine wanajishirikisha pale na unaweza kufikia vijana wengi sana. Lakini pia tuliweza kuenda mitaani tukazungumza na wao, tukazungumza na wadau tofauti kule mitaani kwa vijana wengine ambao hawana labda tuseme simu ambazo zina ile internet. Kisha training, kwa sasa naweza kuzungumzia leo tuko na mradi tunaita ajira kwa vijana, na hii ajira kwa vijana tunashirikiana na serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Tunafanya mfadhili wetu na yule ambaye tunafanya kazi naye anaitwa GIZ ama GIZ. Alafu tuna tuseme asasi tano.
Kwanza tuna VETA ya Kipawa ambao wanajikita katika kufunza vijana, kuweka tehama katika kila kitu ambao vijana wajifunza. Kwa hiyo vijana ambao wanajifunza katika electrical, domestic installations na mambo kama hayo, na wengine wanajenga simu. Sasa tunashirikiana na wao. Kisha tunashirikiana na National College of Tourism. Ndio leo unaona tuna career fair hapa, na wale wanafunzi wanahitimu, basi tunajaribu kuwaunganisha wapate ajira moja kwa moja.
Manase Kavishe ni mhasibu mkuu wa mradi huu ambao tunaofanya wa ajira kwa vijana mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwenye mradi huu kama alivyotoka kuzungumza mwenzangu ni kwamba tunajitahidi kushirikiana na serikali katika kupunguza tatizo la ajira nchini Tanzania. Kama mnavyofahamu Tanzania, statistics mbalimbali zinaonyesha kwamba 14% ya wanafunzi wanaotoka vyuoni hasa kwenye hivi vyuo vya ufundi hawana ajira. Kwa hiyo kitu ambacho tunachopambana nacho ni kuhakikisha hii 14% tuweze kuiongeza zaidi ya hapo ili wanafunzi waweze kupata ajira. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama sisi Forum for International Cooperation FIC tunashirikiana na wafadhili wetu ambao ni GIZ kuhakikisha kwamba kwenye mradi huu tunafanya kazi na hivi vyuo vitano ili wale wanafunzi wanaotoka kwenye hivyo vyuo waweze kupata ajira moja kwa moja.
Awadh Milasi ni meneja shirika la maendeleo Ujerumani GIZ. Leo tuko hapa tukiwa na furaha kubwa kwa kushirikiana na wadau upande wa chuo cha utalii ambao wana graduation, lakini pia tukishirikiana na wadau wengine FIC kutoka Denmark na wadau wengine ambao ni muhimu pamoja na nyinyi waandishi wa habari. Kwa Tanzania tuna mradi ambao unaitwa E4D ambao ni mradi unafanya kazi katika nchi 7 Afrika, na huu mradi hasa unalenga kwenye kukuza ajira, especially zile ajira za vijana na wanawake. Na leo kama moja ya eneo ambalo tunakuza ajira kwa kushirikiana na chuo cha utalii, kuna vijana ambao wanatoka kwenye elimu wanaingia mtaani kwenda kutafuta ajira, na sisi moja ya vitu ambavyo tunavifanya kama unavyoweza kuona, tunashirikiana pia na waajiri ili tuweze sasa kuwaunganisha vijana kuweza kuelewa soko la ajira linahitaji nini, lakini waajiri pia waweze kujua ni jinsi gani wanaweza kuanza kufanya kazi na vijana ambao ndio wataweza kwenda kuwafanyia shughuli zao mbalimbali. So kama unavyoweza kuona mradi wa E4D ambao unafadhiliwa na serikali ya Ujerumani, serikali ya Korea, Umoja wa Ulaya pamoja na NORAD kutoka Norway, unawezesha sasa sio tu katika upande wa mafunzo, lakini vile vile kwenye upande wa kuhakikisha nia nzima ya mnyororo mzima wa kutoka katika mafunzo mpaka kuingia kwenye ajira wanafanikiwa. Kwa hiyo tunatumaini kwamba pamoja na graduation tutaweza vile vile kuwezesha vijana kupata fursa ya kuweza kukutana na waajiri na kuweza kujua kutokea hapa kwenye graduation kuweza kuingia kwenye soko la ajira kunaweza kuwa ni njia rahisi tofauti na zamani. Kwa hiyo ni matamanio yetu kuona kwamba kwa mwanzo huu wa kuweza kufanya career fair utakuwa ni endelevu, na kwa miaka inayokuja tutaweza kufanya career fairs sio tu Dar es Salaam lakini katika mikoa tofauti, ili sasa kuwezesha nia nzima na lengo zima la kuwaunganisha vijana na wanawake na fursa za ajira inatimia.
Kwa majina naitwa Anna Lema, ni mkurugenzi wa My Wedding Solutions. Ni duka la nguo za harusi pamoja na huduma mbalimbali zinazohusiana na sherehe. Tuko hapa leo hii kwenye Career Fair, tulialikwa tuje tushiriki kwa ajili ya kuwajengea uwezo vijana wetu waweze kujiajiri na tuwafundishe mbinu mbalimbali ambazo ni kwa ajili ya ajira. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kuwa sehemu ya hii Career Fair kwa sababu nia yetu kubwa ni kuwaona vijana wakiendelea, sio wanapotoka shuleni tu wanaanza kuhangaika, hapana, lakini waweze kupata ajira na kuangalia ni michakato gani ambayo sisi tulianzia tukiwa kama wanafunzi, tukaingia vyuoni, tukatoka vyuoni, tukaanza kufanya biashara, na leo hii tuna zaidi ya miaka 15 kwenye biashara ya nguo za harusi.
Naitwa Tatu Dimka, nimetokea chuo cha NCT Bustani Posta. Tunamaliza mwezi wa 12, nasomea masuala ya pastry and bakery ya kuoka, uokaji, yanahusiana na uokaji.
Sisi kama wanafunzi wa NCT na wanafunzi wengine kwa ujumla vyuo vingine, tumekuja hapa kwa ajili ya kutafuta ajira. Swala la ajira kwa wasichana limekuwa gumu, na pia japo hatutegemei tu kwa kuajiriwa, pia na kujiajiri, lakini tumekuja kwa niaba ya kuomba kama kuna uwezekano wa ajira ili mradi tupate mtaji, maana huwezi ukaanza kurupu ukaanza kujiajiri mwenyewe.
Kwa majina naitwa Geoffrey Mwita, natokea chuo cha utalii Tourism NST, kozi ya event management. Kozi ni nzuri, tunasoma wanafunzi, pia walimu wetu wanajitahidi kutufundisha vizuri, pia practical tunafanya kila siku, na mimi niko katika mwaka wa mwisho wa kumaliza hii kozi ya event management. Lakini changamoto yetu ni moja tu kwamba tunapotoka, kwa mfano tunavyoenda field kule, kwa sababu kama tuko hapa pia tunapewa masomo ya kwenda kujifunza, tunaenda field kwa sababu tunaenda kwa mahotelini, pia inakuwa ni changamoto kwa sababu tunapofika kule kuna watu wengine tunakuwa ni short course, kwa hiyo tunakopo vitu hatuvifahamu vizuri, kwa hiyo inatuia vigumu kuweza kupata kazi kiuharaka. Kwa hiyo inatulazimu tukae sana nyumbani kuweza kusubiria kupata ajira.